Tunapata simu hapa kutoka Norway na bibie tuko naye online, ana maneno ya kuzungumza. Huyu yuko Norway, alitaka join na sisi na sisi tutamsikiliza, hivyo tutakuwa tukimtazama kupitia screen zetu. Bibie, karibu sana, uko online.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukumbi mzima tuseme amina. Dada, hebu kwanza tuambie huko Norway ni saa ngapi saizi?
Huko Norway ni saa 2:30
Ya asubuhi ya usiku?
Ya usiku.
Sawa sawa. Ehe, tuambie kwanza unajisikiaje siku hii ya leo?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Naomi Ezekiel Mwenda au Mrs. Mdoe. Niko na familia yangu hapa. Kwanza kabisa najisikia furaha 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 sana siku ya leo kwa sababu mdogo wangu na pacha wangu kwa jina jingine anafika stage nyingine katika maisha yake. Nina furaha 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 sana, nashindwa hata kuelezea, lakini na furaha furaha sana kwa ajili yao.
Una maneno gani kwa wifi yako?
Kwa wifi yangu namkaribisha sana katika familia yetu, ajisikie vizuri, sisi tunampenda na tunamkaribisha sana katika familia yetu.
Tunataka tujue zawadi yako. Ni nini zawadi yako? Tunaamini one day utarudi.
Zawadi yangu kwao nimeshawaambia kwamba baada ya kutoka honeymoon nitawatoa out wao wawili waende kwenye sehemu nzuri wanayoipenda. Hiyo ni zawadi yangu kwao.
Sasa na sisi tutakupa zawadi kidogo. Hebu marusi msimame aweze kuwaona kidogo. Hebu angalia hizi suti. Huko Norway tunapata kwa shilingi ngapi?
Hizi suti sijajua, huko tunatumia hela tofauti na huko, lakini ni kwa sio chini ya 1,500,000, kati ya 1,800,000.
Hapa mbele tuna wazazi wako wanakusikiliza. Najua utakuwa umewamisi. Maneno mawili kwa wazazi.
Nimewamisi sana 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 na ninawapenda na nimefurahi sana kwa kazi nzuri mlioifanya mpaka sasa. Harusi ya mdogo wangu na mtoto wenu imefanikiwa. Mungu awabariki sana wazazi wetu. Mungu awabariki mno.
Swali la kizushi kwa dakika moja. Huko Norway unamiss nini ambacho Tanzania ulikuwa unakula afu huko hakipo?
Namisi chips mishikaki.
Ni tukio gani unalikumbuka aliwahi kulifanya mdogo wako Yona ambalo hutakuja kulisahau? Waambie ukumbini, huenda hata wenyewe wamelisahau, lakini liliwahi kukufurahisha.
Tukio ambalo limewahi kunifurahisha, nakumbuka nilipokuwa naolewa, nilipokuwa siku naondoka nyumbani, Yona alilia sana. Alilia sana akaniambia, Naomi unaondoka, ni nani nitakayekuwa namfinya na kumdisturb muda wote? Kwa hiyo naona hicho kitu ambacho nikifikiria nakikumbuka kweli muda mwingi.
Neno la mwisho kwa watu wote waliomo ukumbini wanakusikiliza wewe.
Neno la mwisho, kwanza nawashukuru sana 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 kwa sapoti yenu kwa familia yangu na pamoja na maharusi walioko mbele yenu. Mungu awabariki mno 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 mno, na akapapunguze pale ambapo, akapaongeze pale ambapo mmepunguza. Mungu awabariki sana.
Asante sana kuonyesha kwamba wanazipokea baraka zako. Hebu sikia makofi na vigelegele wanayokupigia. Asante sana, uwe na usiku mwema.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Amina, bye.
Haya. Alafu unajua ukiwa Norway kasauti kanabadilika eh? Nilimisi chipsi kuku. Haya, asante sana.